Je, naweza nunua plot ya kujenga kwa maelezo ya barua ya chief na mzee wa mtaa kama plot haina title deed? Woi, unataka tu kugonjeka bilharzia for nothing. Wafuasi wangu, nataka please tafadhali kwa comment section muadvise huyu client wangu ili pia nisikie opinion yenyu. Shamba kama haina title deed, certificate of title ama leasehold certificate, wachana nayo tafadhali. Hizo pesa unaweza tumia kitu ingine. Huwa nasema watu unaweza enda money market, government bond. Chenye utatendeka, hii shamba ndio mnasemanga mnajikuta wakati unaanza kujenga mko wanne mmenunua ile shamba. Juu hakuna kununua, nyinyi mmeamua kupea mwenyewe pesa kwa sababu hiyo shamba yeye si the owner. Alafu in between kuna mtu ambaye later atakuja na documentation ameprocess. Sasa wakati mtaenda kwa polisi ama kotini, polisi atakuwa na kuambia produce the documentation. Wewe utaproduce sales agreement yenye unakuta ni kijana ya the owner ama ni bibi ya the owner ama ni broker wa the owner, ni yeye alikuuzia. Hiyo sales agreement itawekwa kando. Sasa hata mkienda kotini, the only way out, mwenye atabaki na hiyo ni mwenye ako na documentation. Na ndio maana kwa comment section mnaniulizanga tunaweza nunua watu aje watu wanne tununue shamba moja? Wa hawa huyu mmoja ameandikiwa barua na chief anunue shamba, mwingine ameandikiwa na mzee wa mtaa, na mwingine hajui tu, hajaisikiza civic education, ameamua tu kupeana pesa zake na amepea broker, amepea the wrong broker. Na tunaheshimu brokers because they are our fathers, na tunaheshimu wanafanya kazi safi, lakini wenye wanaingisha watu in these bad deals because una convince we unataka mwenye kununua na mwenyewe kuwashikanisha, na sasa we unashikanisha regardless of things, but anajua kuna broker wanafanya kazi safi and we respect them. Sasa kwa comment section, hii ndio shamba mnakujikutanga mmenunua watu wanne, lakini mwenye atabaki na shamba ni mwenye ako na documentation. Ujue shamba ni title deed. Nyinyi si kununua mmenunua. Ni mfuasi wangu niulize, je, naweza nunua plot ya kujenga? Niulize, je, naweza peana pesa alafu nijenge? Ni kupeana juu hujanunua. Kununua ni exchange of value. Umepeana pesa na wewe umepata legal possession. Sasa wewe utakuwa umepeana pesa na hakuna legal possession. Na hii shamba hata ikienda kotini, alafu yule mwenye mlipea pesa, yes, atasema alipewa, na maybe ulipea broker, ataenda aseme alipewa. Ujue haezi fungwa na koti kwa sababu yeye hajakukon. Wewe ni wewe umeamua amicably, uka over 18 years with a sober mind, umeamua kupea mtu pesa with an assurance that umeandikiwa barua na chief. Na pia chief hajafanya makosa kwa sababu chief anafaa kufacilitate anything that kwa ground iko na yeye. Ukimuuliza shamba umwambie akuandikie barua, hakuna makosa amefanya. Yeye atasema hii shamba najua ni ya mzee fulani kujua, lakini haja nini kujua, na unaweza proceed kununua, atakuandikia barua na hakuna mahali chief amekosea. Broker pia hajakosea kwa sababu alikuambia shamba haina title deed, lakini tutaambiwa na wazee wa mtaa ati shamba ilikuwa hiyo mzee, so proceed to transact. Hata mkienda kotini, mwenye ulipea hiyo payment ataambiwa na koti that mwende alternative dispute resolution yenye ataulizwa utakuwa unalipa hii 800 ya mwenye alikununua shamba aje? Ataambiwa yes, ataambiwa kurudishie pesa, lakini yeye atasema pesa ametumia, lakini atawajibika, ataambia koti that atakuwa na anapeana chenye anaweza. Wakati hiyo chenye anaweza atasema yeye hako kazi na hakuna kitu, hakuna any property yenye iko registered kwa KRA that yake inaweza shikwa. So the only way ni kukupeanga 300 shillings per month mpaka asettle your 800,000. Ujue 300 haezi fungwa juu yeye nini, yeye amekubali that yeye alikuuzia na ulimwekea pesa your 800,000, amekubali na ako willing kukulipa, so haezi fungwa. So the only, na hakuna kitu iko registered kwa KRA kwake yenye inaweza shikwa, so atakulipa 300 shillings.
Mpaka iwe ifika 800,000, na ile mwezi amekosa atakuwa anasema hajapata hii mwezi na haitakuwa way out. So civic education is very important. My name is Njogu, a land surveyor. Kama una swali yoyote kuhusu land survey in the civic education, I'm willing. My number is in the bio. You can always reach me out and I'll be able to assist. Otherwise, huwa nasema TikTok ni civic education. If you are to call me, jua I charge a consultation fee. Thank you.